Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amewataka waandishi wa habari kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi kuhusu ugonjwa wa kipindupindu hasa katika maeneo yao. Dr. Rashid ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika semina ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuhusu ugonjwa huo na kuongeza kuwa waandishi wana fursa ya kuwasiliana na wananchi moja kwa moja. Aidha, Dr. Mfaume amewataka waandishi wa habari kutoa taarifa sahihi kwa jamii ili kuepusha taharuki kwa wananchi kuhusu ugonjwa huo.
Mgonjwa wa kipindupindu kwa kuharisha choo ambacho hakina maji ambayo kama yamesha mchele, sio sababu kusema kwamba iko sio kipindupindu. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo au la. Kwa hiyo tusaidiane sana kwenda kutoa elimu. Mimi niseme tukatoe elimu tukajikite kwenye viashiria ambavyo tusipovirekebisha, na vingi ni vya kitabia. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa tu wa tabia ya kutozingatia usafi. Ni ugonjwa wa kitabia. Yaani hakuna haja hata kusema serikali mtusaidie hili. Ni wewe mwenyewe mwananchi ukiamua tu. Wataalamu wa afya wanasema ili ugue kipindupindu lazima umekula kinyesi. Tena anasema kinyesi kibichi. Kwa hiyo sasa ukiwa na utamaduni tu wa usafi, kwa hiyo kinyesi inaweza kupitia kwenye vinywaji, maji, pombe na kadhalika, togwa, sio na vitu fulani. Kwa sababu kinapitia kwenye haja kubwa. Kwa hiyo umekula kinyesi cha mtu ambaye aidha anaonyesha dalili au hajaanza kuonyesha dalili. Ubaya wa kipindupindu, kuna watu ambao wana ugonjwa wa kipindupindu ambao wanabeba vile vidudu, wanatembea navyo, hawaonyeshi dalili. Wateja ambao walihisiwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu walikuwa ni 15 au walikuwa wamehisiwa, lakini siku ile alisema 13 walikuwa wamesharuhusiwa siku ile ambayo anatoa taarifa, wakawa wamebakia wawili. Leo tulikuwa na baadhi ya vyombo vya habari wakiuliza wale wawili vipi, wanaendeleaje? Siku tatu zilizopita wale wawili tumewaruhusu pia wakiwa na afya njema. Kwa hiyo katika vituo vyetu vya kutolea huduma tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri, na kwenye jamii tuendelee kuchukua tahadhari. Sasa ili waandishi tuliweke vizuri, ili useme ugonjwa wa kipindupindu haupo, kuna muda wa uangalizi wa zaidi ya siku 21. Vile vihatarishi ambavyo vinaweza vikarekebishika tunaita modified risk factors bado zipo kwenye jamii. Kwa hiyo ni jukumu letu kupeleka taarifa sahihi. Tuwe na Dar es Salaam salama. Kusiwe tena na Dar es Salaam ambaye ina mlipuko wa ugonjwa ambao unasababishwa na aidha na bakteria kama Vibrio cholerae, kwa maana ugonjwa wa kipindupindu, au ugonjwa wa kuhara na kutapika unaosababishwa na virusi, au unaosababishwa na protozoa au wadudu wengine, au hata kula tu uchafu. Tunataka tuweke mikakati ya namna hiyo. Kwa mkakati mmoja wapo ni mkakati kupitia vyombo vya habari. Fikishie taarifa sahihi bila taharuki.
Pia Dr. Mfaume amewaasa wafanyabiashara wa vyakula maarufu mamalishe hususan mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanazingatia usafi katika sehemu za biashara zao ili kuepusha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Sio nakuta babalishe mamalishe ndoo moja tangu asubuhi mpaka jioni, hiyo hiyo. Kila mteja anayekuja, yaani sahani zote zinaoshewa kwenye maji hayo hayo. Hapana, lazima tu practice usafi. Kwa hiyo babalishe na malishe wakiamua tu kuwa safi, ni masuala ya kuamua tu. Mteja ambaye anaenda kupata chakula kwa babalishe malishe akasema anahitaji maji yenye vuguvugu, aoji na yeye awe na capacity, sauti ya kuhoji. Mbona mamalishe haya maji ambayo umeweka hapa sio ya moto? Ni haki yako mwananchi kuuliza, na sehemu nyingine zote. Kwa kila mmoja ana nafasi, kila mmoja ana jambo la kufanya la kutokomeza magonjwa ambayo yanaweza yakatokomezwa kabisa kwa usafi tu. Bora yale mengine magumu magumu kidogo siwe bora, ina njia nyingi na kadhalika, lakini haya mengine ni usafi tu.
Kwa upande wake, afisa ufuatiliaji magonjwa kutoka Wizara ya Afya Frank Jacob amewaomba waandishi wa habari kutumia elimu waliyopata kuielimisha jamii kuhusu athari zitokanazo na ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, amewaomba wadau, mashirika, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kujitokeza katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu.
Chanzo kikubwa cha kupata wagonjwa kinahitaji ushirikiano wa taasisi mbalimbali katika kupambana navyo na katika kuvizuia. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya ya leo yanashirikisha waandishi wa habari katika kuunga mkono juhudi za Wizara ya Afya katika kupambana na kipindupindu. Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya basi wenzetu waandishi wa habari tutaenda kushirikiana na sisi, kushirikiana na taasisi nyingine Katika kuhakikisha kwamba kipindupindu kinaisha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.